Mambo yote bure. Tuko pamoja. Naweza siwezi? Mtanipa kura?
Napenda maendeleo ya vijana, na vijana vile vile watapata makocha kutoka sehemu mbalimbali ya ulimwengu. Ferguson atakuja hapa.
Nachokipenda ni maendeleo ya vijana na kina mama. Namuombea na mgombea wangu wa urais, kura zenu kwa wingi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nichagua walimu wa vyuoni, nitahakikisha nimewapatia ruzuku. Vijana nitawafanyia mbinu zozote kwa kukaa sote tukapanga nini tufanye ili kuwaweka vijana katika hali nzuri katika jimbo la Amani.
Kimsingi kwamba jamani, Zanzibar tuache siasa za kujipendekeza. Si tumeelewana eh? Maisha ya Zanzibar ya kisiasa ni kujipendekeza pendekeza tu kwa ajili ya mbinyo ambao Wazanzibari mmeupata. Sijui mnaelewa? Mimi nasema kwamba serikali ya UMD ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayoingia madarakani italeta sera ya majimbo. Tunataka mamlaka na utawala urudi kwa wananchi wenyewe. Sawa jamani? Zanzibar hii itakuwa na majimbo mawili. Utakuwa na jimbo la Unguja na jimbo la Pemba ambayo yatajitawala yenyewe, watakuwa na maamuzi yao ya kisiasa na ya kiuchumi bila kuingiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa? Na Jamhuri ya Muungano kwa upande wa Tanzania bara tutakuwa na majimbo 8, majimbo ambayo yatakuwa na mamlaka ambazo zitakuwa na kiwango chake cha kujitawala kwa ajili ya kujitafutia maendeleo. Sawa? Kuna mheshimiwa hapa alizungumza Tabora, anasema majimbo ni ubaguzi. Hivi mnaamini kweli jamani? Hivi kuna ubaguzi wananchi mtakapoletewa utawala mjitawale wenyewe? Si ndio mnaharakisha maendeleo yenu, si ndio? Leo kuna usawa wa maendeleo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hivi utafananisha mkoa Mjini Magharibi sawa na mkoa wa Geita kimaendeleo sasa hivi? Mimi nimezunguka sana huku, barabara zote za chochoroni mavumbi matupu yani. Makokoto, ukitembea na kiatu unakata. Kama huna kiatu unajitoboa mguu. Ukitembea na gari mara pancha matatizo, si ndio? Wakati mkoa huko wa Geita lami mpaka chochoroni, mataa mpaka kwenye njia za mitaani, mataa yamewekwa, magari hamna. Kuna magari ya ng'ombe lakini yanaongozwa kwa mataa huko. Jamani, sawa hiyo? Sasa leo tukisema watu wajitawale kwa majimbo wenyewe ili watafute maendeleo kwa haraka, tunaambiwa tunawabagua. Hivi ni kweli hiyo? Kimsingi kwamba serikali ya UMD italeta utawala wa majimbo ambao ulipiganiwa tangu mwaka 95. UMD iligoma kuingia kwenye uchaguzi kwa ajili ya ubadilishaji wa katiba, ikashindikana. Sasa tumeamua kuingia kutangaza chama kipo na sera zetu ndio hizo. Tumeelewana? Kingine tutakachofanyia Watanzania, tunafutilia mbali kitambulisho cha taifa, hakina mpango wowote, sawa? Badala yake tunaweka kitambulisho kitakachokutambulisha wewe kitaifa na kimataifa. Tutakupa pasipoti ambayo ni haki yako bure, ili ukatafute maisha popote unapotaka duniani, si ndio? Tunaposema maisha laini yanawezekana, tunamaanisha kwamba tunataka tuwafungulie watu, tusiwaweke tunduni, wajitafutie riziki popote duniani. Sawa jamani? Uhuru, haki, amani na majimbo. Jambo kubwa ambalo nataka kuongea na Wazanzibari hapa kuhusu swala la amani. Sawa jamani, eh? Tumeingia kwenye uchaguzi, uchaguzi ambao wengine wanatabiri au wanazungumzia mambo ya kupotosha amani, si ndio? Wanazungumzia vitu vya vitisho, vya kuwaogopesha watu. Sisi tunachosema hao watu wanaohubiri nje ya amani, ambao hawataki amani, msiwaunge mkono, achaneni nao kabisa kabisa. Sawa jamani?
Uhuru, majimbo, haki na amani. Asanteni sana kwa hilo, na mimi nakuahidini Wazanzibari wenzangu Kwamba nitakufanyieni yaliyo mazuri kabisa kwa kufuata demokrasi hii iliyokuwepo. Demokrasi hii ndio tuigande, kwa sababu serikali kidogo hapa imeregeza, kwa sababu hapa hawana la kufanya. Kwa hiyo hii demokrasi ndio tuifuate katika kutafuta utawala uliokuwa bora na uliokuwa makini, ambao watu walikuwa hawajaridhika. Basi hapa serikali tuishukuru kwa kuachia hii nafasi tufanye demokrasia, ambayo demokrasia hii inatoka mbali sana kwa mabavu, kwa vishindo na matatizo. Kama mlivyokuwa mnakumbuka siku za nyuma, hii ilikuwa tunaleteana suluhu za nje, za ndani, lakini sisi wenyewe kumbe tulikuwa tunaweza kusuluhishana na tumesuluhishana, lakini tusahau yale yaliyotokezea mbele mbali kabisa, masuala yale ya ukumbizi na nini, lakini yale yote tulikuja tukakaa katika meza moja, tukasuluhishana, tukawekana katika viti na tukazaa neno moja, na sasa hivi tumeingia katika sheria ya utawala wa kisheria ambao ni yale maamuzi ya pamoja. Ndiyo maana ya demokrasia. Demokrasia hii ndiyo msingi ambao sasa tunaotaka kufuata, tuondoshe masuala yale yote ya ugomvi, ya matatizo, na sasa tuchague kiongozi ambaye yule tunamtaka Wazanzibari tuneemeke. Na mimi nimekusudia kuineemesha Zanzibar. Sasa mimi kila sababu nikiangalia macho, fikra, hakuna sababu ya kwamba mimi msinichagua kuwa rais wenu. Je, mtanichagua?
Yeah. UMD,
Sasa kabla sijawa yule mwazima jamvi, nasema kwamba naomba kura zenu munitilie mimi zote. Mutanipa kura zenu? Mimi nayajua matatizo ya Zanzibar, naijua Zanzibar. Serikali iliyokuwepo inatengeneza, lakini bado haijafikia kiwango kile tunachokihitaji, kwa sababu sisi kama sisi Wazanzibari hatuna shamba wala hatuna ardhi. Tunayo ardhi lakini inashindwa kutumika. Sasa mimi nimeona suala hilo, ardhi yetu kumbe ni bahari. Bahari ndiyo kilimo chetu, bahari ndiyo uchumi wetu. Ile bahari haijaguswa. Mimi nitaleta makampuni yanayofika kama 20, na makampuni hayo yatakuwa na meli zaidi ya 50 50. Yote yale yataleta meli zao hapa, na viwanda tutakavyovijenga vitajenga chini ya bahari hapa. Viwanda vile vya samaki tutavijenga hapa. Hizo ni ajira ngapi? Kampuni tuseme 20, kila kampuni ina meli 50. Na hiyo itakuwa ni lazima, sio kwamba nakwenda kuzinunua. Ni mambo rahisi sana. Serikali yetu iliyokuwepo inabania kutumia bahari yetu, inaacha masamaki huko nje huko yanaibiwa ibiwa tu. Sasa hilo tunalifahamu na tutalifanyia kazi. Bahari tutaitumia kama ndiyo kilimo chetu Wazanzibari, na hilo msitie hofu, ni jambo laini na maisha laini yanawezekana, kama slogan ya UMD. UMD oye! Tutaondosha zile sheria zote ambazo zilizokuwa tunazihisi ni mbovu katika nchi yetu hii, na tutakaa pamoja, tutatunga sheria zilizokuwa nzuri na zenye ubora za kutuelesha na kutuendeleza sisi kama wenzetu kule. Mzee Magufuli, tazama anavyofanya yale mambo yote yalikuwa mabovu mabovu yale, sukuma sukuma. Yule mzee kidogo pamoja na CCM, lakini kidogo kidogo anahitaji kusapotiwa kidogo, kwa sababu yule anaondosha mafisadi. Mimi nameambia hivi kwamba usijali Magufuli, wewe tumbua tumbua tu. Usaa ukiingia ndani ya mdomo, tafuta maji ukoshe, unaendelea mbele. Hiyo, lakini sio kuiba iba watu alafu tunatizama hivi. Ikawa sisi tunanungunika, tunanungunika, lakini sasa mwarobaini wetu sisi tunaonea haya viongozi wetu. Mzee, fanya kazi, sisi tuko nyuma yako. Na mimi naingia katika nchi ya Zanzibar, tutasaidiana kwa sababu sote ni wamoja, sote tunakwenda katika chungu kimoja, hamna tatizo lolote. Masuala mengine ambayo yalikuwepo hapa, mambo ya utalii. Mambo ya utalii bado kabisa tunatuletewa wawekezaji, lakini wako katika daraja la chini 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 kabisa, bado hawajaweza kuendelea na zile sheria. Bado kuna watu wanatoka nje kuja kufanya kazi hapa, wakati sisi tuko hapa, alafu tunalalamika sisi viongozi bado wanaogopana kutuwekea yale mazingira yaliokuwa bora, kwamba mzawa ndio wa mwanzo. Hakuna hiyo, kwa sababu tunaogopana, tunaoneana haya. Sheria zile tunaziondosha.
Sina muda, lakini nina mengi sana katika kichwa changu nataka nieleze. Lakini hata hizi sheria nyingine kama ZSSF, weka mpango mzuri tu wa kuwekea watu pesa uzeeni, lakini sasa kuna udharura hawakuutaja pale. Sasa hivi tulikuwa tunategemea utalii, utalii haupo, pesa zimeadimika, maisha masikini, watu wanataka kufa, wengine wanaumwa maradhi. Mtu kwenda kumwekea udharura wa kukopa tu kiwango fulani wanashindwa. Hizi tutazizingatia na tutaziweka sheria zilizokuwa kamili ambazo zitakuwa na udharura ndani yake, ili mwananchi wa nchi hii apate kile anachokihitaji, na maana ya sheria hizi na mambo yote kumsaidia Mtanzania, Mzanzibari ambaye yuko katika nchi hii. Sasa leo tukiwa tunamkandamiza itakuwa vipi hivyo? Kwa hivyo mambo mengi ndani ya nchi hii tutakuwa tunayaondosha ondosha yote yale yalikuwa tunaona yanakandamiza kandamiza, tunaondosha. Sasa hii tunasema ni demokrasia, lakini sasa demokrasia sisi wapinzani hiyo tuisukume mbele, isipokuwa kama vile hatuko sawa wapinzani, ikawa na sisi tunaanza kuhubiri ugomvi, amani, matatizo, si vizuri. Nawaomba wapinzani ambao tunaitwa wapinzani ndio sisi, tuiongoze hii demokrasia kwa njia ya amani na tuikamate hapa. Sisi tukisema tunaanza kuhubiri masuala mengine ya mapanga, mashoka, hatutofika pale na tutashindwa. Kwa maana hiyo sisi tuifuate demokrasia kama ilivyoelezwa. Jamani, muda hautoshi, hautoshi, lakini tutaonana tena siku nyingine. Jamani, mtanichagua?